On Women, Peace and Security, Honorable Mr. Hamis Mohamed Mwinjuma, Deputy Minister, Ministry of Information, Culture and Sports, President Mr. Rogan John Stephen, Athletics Tanzania, Ms. Neema Misita, Executive Secretary of National Sports Council, and all the participants and guests. Habari za asubuhi. Unajua JICA? Asante sana. Japan International Cooperation Agency, JICA, is implementing agency of Japan's ODA. Ni furaha yangu kuwa tunakaribisha tukio la saba la Ladies First hapa Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam pamoja na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Pongezi zangu kuwa Ministry of Information, Culture and Arts and Sports kwa uongozi wake kwa kufanikisha tukio hili la Ladies First. Ladies First, unajua Ladies First? Ndio na? Yeah, Ladies First ni mashindano ya riadha ya wanawake ambayo yalianzishwa pamoja na NSCT na JICA mwaka wa 2017 kwa msukumo wa maono ya Bwana Juma Ikangaa ambaye yuko pamoja nasi leo, ambaye ni mwana Olimpiki wa zamani anayejulikana kama mmoja wa hadithi za wanariadha wa Tanzania. Maono yake ni kuziba pengo la ushiriki wa wanawake katika michezo, kuwapa vijana wa kike fursa za kushindana kwa viwango vya juu. Hii ni mara yangu ya tatu kujiunga na Ladies First kama mwakilishi mkuu wa ofisi ya JICA Tanzania. Kwa miaka miwili iliyopita nimeshuhudia uchezaji mzuri kutoka kwa wanariadha chipukizi kutoka mikoa yote ya Tanzania. You can understand what I'm trying to speak in Swahili. Asante sana. So, tabasamu zuri kwenye nyuso zao lionyesha jinsi wanavyofurahia michezo. Pia ninatazamia kuona matukio kama haya katika kipindi hiki cha tukio la saba la Ladies First. So dhana ya Ladies First iko chini ya nguzo nne ambazo ni one is uongozi, second is mafanikio, third is maendeleo na fourth is zamu yako. Dhana hii inaonyesha fursa kwa wanariadha wachanga wa kike kufichua ujuzi wa uongozi katika michezo, kuangazia vipaji vyao na kutambuliwa huku wakikuza ustawi wao wa kimwili, kiakili na kijamii kupitia ushiriki wao katika michezo. Dear distinguished guests and participants, I'd like to take this opportunity to mention on the recent tragic event in which many lost their lives and others were injured. As Her Excellency President Samia Suluhu Hassan conveyed at the opening of the 30th Parliament, I'd like to also express my heartfelt condolence to those who lost their loved ones. I'd like to also pray for quick recovery of the injured. I also would like to express my sincere hope again, as your President, Dr. Samia Hassan touched in her speech, that the Tanzanian people will be in the reconciliation process and go and work together with each other toward the future under the principle of the rule of law in the democratic peace and right process. And I sincerely hope this Ladies First will contribute to this process. So ninaomba mafanikio kadhaa muhimu yamepunguzwa kupita Ladies First. Kwa mfano, wanariadha wa Tanzania wanaofanya vyema katika mashindano ya kimataifa. Kwa mfano, Magdalena Shauri ambaye alishiriki katika mashindano ya awali ya Ladies First aliwakilisha Tanzania kushiriki mbio za Chicago Marathon za 2025 na kuweka historia kwa medali ya shaba. Nina imani kuwa wanawake wengi wa Kitanzania walitiwa moyo na ushiriki wake. Mwaka huu kutakuwa na wanariadha wa kike 155 kutoka mikoa 31 na makocha 50. Pia ninatumai wanariadha wengi zaidi watafuata nyayo zao wakiwezeshwa kupata mafanikio katika michezo na kuwa wanawake ambao watawashimaza na kuwawezesha wengine kuchukua hatua. Pia natumai nyote mtafurahia mashindano hayo pamoja na mfululizo wa matukio mengine kwa siku hizi mbili. Mwaka huu tuliweza kupokea usaidizi mkubwa zaidi wa kifedha kutoka kwa wafadhili mashirika wakiongozwa na Plascon, yaani makampuni 18. Plascon ilitoa vifaa vya uchoraji pamoja na mchango wa kifedha ambao ulifanya tukio la sanaa ya Mti wa Ndoto liwezekane. Kufanya kazi pamoja na mashirika mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makampuni ya kibinafsi, ni muhimu kwa kufanya Ladies First kuwa imara zaidi, endelevu zaidi na yenye matokeo ya kweli. Ningependa makampuni binafsi hapa nchini kuona thamani ya Ladies First na kujiunga katika kukuza harakati hii. Wakati watu wengi wanakuja pamoja, mzunguko wetu wa ushirikiano unakuwa mkubwa, wenye nguvu zaidi na endelevu zaidi kwa wanariadha wanawake wachanga.
Hivyo tunaamini pia shule hii mpya ya Dar es Salaam itaimarisha zaidi harakati za uwezeshaji wa wanawake kupitia michezo. Kwa pamoja, hebu tuunde siku zijazo ambapo wanawake wachanga wanaweza kujalia uwezo wao kamili kwa uhuru na kwa ujasiri. Kwa kumalizia, natumai tukio hili sio tu kwamba litasherehekea mafanikio ya wanariadha, bali pia litaongeza ufahamu wa usawa wa kijinsia na kututia motisha sote kuchukua hatua madhubuti zaidi.